Na jinsi ya kuishinda. Tunaongozwa na kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Yusufu alikutana na vita, kuchukiwa, upinzani kwa sababu tu walishaiona kesho yake iliyo njema sana kuliko leo. Walishaona maisha yake baada ya muda mfupi. Biblia inasema alipowasimulia mambo yajayo kwenye maisha yake, wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto yake na maneno yake. Jana tulikuwa tunaangalia kipengele kinachosema mbinu ama silaha zenye nguvu ya kuishinda vita ya maono tuliyonayo. Na mbinu tuliyoangalia jana, mojawapo ama silaha, tuliangalia swala la kutoa sadaka ya fungu la kumi kwa uaminifu na ukamilifu. Hapo ndipo tulipoishia jana. Nikakufundisha namna ambavyo utafanikiwa sana kutimiza maono yako, lakini pia utashinda vita inayokabili maono yako pale tu utakapokuwa mwaminifu kwenye kutoa sadaka ya fungu la kumi. Na nikakueleza faida chache za utakazopata ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu na ukamilifu. Na jana tuliishia kwenye faida ya tatu bila shaka, inayosema sadaka ya fungu la kumi inampa Mungu uhalali wa kukemea, kuzuia uharibifu wa kila namna katika maisha yetu. Wengine roho ya uharibifu ni majanga yanatokea baada ya kupata fedha. Unapata mshahara wako vizuri, alafu ndio unapigiwa simu na shangazi yako aliyeko Tukuyu Mbeya. Anakupigia simu, halo shangazi, unaendeleaje? Jamani shangazi yangu salama jamani, nyinyi huko vipi? Sisi huku yani hatuko salama, yani mdogo wako kaangukiwa na mparachichi na usiku. Kwa hiyo yani wametuambia lazima tumpeleke kesi mbili. Sina hata mia shangazi yangu, wewe ndio shangazi yangu, yani baba yako na mimi tumbo moja, naomba tu 200,000 mwanangu. Hela uliokusanya yote inaenda kwa aliyeangukiwa na mparachichi. Hujakaa sawa, unapigiwa simu. Oh, sijui kuna mtu gani kapata shida, kafa. Fedha inaishia kwenye janga. Kumbe ni roho ya uharibifu. Sasa ili uishinde roho ya uharibifu, jifunze, jitahidi kuwa mwaminifu sana kwenye sadaka ya fungu la kumi. Ile Malaki 3:11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati. Kwa ajili yenu mnaotoa sadaka ya fungu la kumi. Chochote kisikunyang'anye, kisikuzuie kutoa sadaka ya fungu la kumi. Tulisoma ile Kumbukumbu la Torati 14:22, anasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Usiache. Kati ya sadaka muhimu na ya lazima kwenye maisha yetu, sadaka ya fungu la kumi. Unapotoa hiyo sadaka ni kwa faida yako. Unapotoa hiyo sadaka si kwa faida ya mchungaji, mwinjilisti, ni kwa faida yako na familia yako na vyanzo vya uchumi wako. Bwana Haleluya. Nasema tena haleluya. Faida nyingine, sadaka ya fungu la kumi inasababisha kibali cha kitaifa na kimataifa kwetu. Inasababisha kibali cha kitaifa na kimataifa. Maanake kibali chako hakitakuwa cha level za hapo ulipo tu. Mungu atakutambulisha kwa watu walioko kwenye taifa lako na nje ya taifa lako. Mataifa mengine watatafuta mahali uliko. Kama ni biashara unafanya, watu wataitafuta kwa sababu kibali kiko juu yako. Kama ni fani unayo, fani fulani, ukiwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, hiyo fani hautajitangaza wewe, Mungu atakupa kibali kitakachokutangaza chenyewe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Una uaminifu kwenye fungu la kumi. Mungu anapokea sehemu yake kutoka kwako. Na jana niliwafafanulia hapa kwamba fungu la kumi pia halina mwisho. Yaani huwezi kusema nimetoa sana fungu la kumi, nimetoa sana. Sasa hivi nimestaafu, sitoi. Mambo mwenzangu, fungu la kumi halina kustaafu. Lakini pia halina mwisho, kwa maana kwamba hata unayempelekea fungu la kumi anapaswa kutoa fungu la kumi. Ndani ya fungu la kumi kuna fungu la kumi. Hii tunajifunza hata sisi. Ukiletewa sadaka ya fungu la kumi, unapaswa kutoa fungu la kumi kwenye fungu. Usipotoa utasababisha msiba kwenye huduma yako na watoto wako. Na ndio maana ukifuatilia sana watoto wa watumishi wengi wameharibika. Nini kinawaharibu? Eneo mojawapo laweza kuleta uharibifu ni wao kupokea mafungu ya kumi, wanabwia lote, hawatoi sehemu ya kumi. Lakini pia nikasema fungu la kumi halitolewi kwa mazoea. Lazima utulie, usikilize Mungu anakuelekeza utoe wapi. Kuna saa atakwambia katoe kwenye mkono wa mtumishi, usitoe kwa mazoea. Akikuelekeza katoe mahali, fuata maelekezo, kwa sababu maelekezo ndio yamebeba kitu baada ama baraka baada ya kutoa sadaka ya fungu la kumi. Kuna baraka unaitarajia baada ya kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo sadaka hii inasababisha kibali. Malaki 3:12 anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, kwa kuwa mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. Jifunze kuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi. Usile fungu la kumi, utajiingiza kwenye matatizo. Wala usikate fungu la kumi, usilikate. Ukilikata fungu la kumi umelipotezea maana, haliwi fungu la kumi tena. Kuna mtu anakuja na laki yake, alafu anasema sijaweka kifurushi, kwa hiyo ngoja nitoe 5,000 ya kifurushi. Ukishatoa 5,000, hiyo 95,000 sio fungu la kumi na hautaona matokeo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Leo naomba nikufundishe kitu kingine ama mbinu nyingine itakayokusaidia kushinda vita. Epuka kuwa sababu ya machozi ya uchungu kwa watu. Kama unahitaji Kufanikiwa kuyafikia maono yako vizuri. Lakini pia kama unahitaji kuishinda vita inayokabili maono, siku zote epuka. Usiwe sababu ya machozi ya uchungu kwa mtu awaye yoyote. Uwe unamjua ama haumjui, awe ni ndugu yako ama si ndugu yako, epuka kuwa sababu ya machozi ya uchungu. Nimeweka neno ya uchungu, machozi ya uchungu, kwa sababu mwanadamu ana machozi aina mbili. Mwanadamu anaweza akalia machozi aina ngapi? Yako machozi ya furaha. Mtu anaweza akalia kwa ajili ya furaha. Mke wako baba uliyeko hapa anaweza akalia machozi kwa ajili ya furaha, yaani akatokwa machozi akalia akagaragara, sema jamani, mama nani umenunulia smartphone kweli? Asante dia. Analia kwa furaha kwa sababu umemwondoa kwenye kiswaswadu na yeye amepata smartphone. Mume anaweza akalia machozi ya furaha kwa mkewe kabisa, kwa sababu umemfanyia jambo la furaha, na akalia kabisa. Mama Junior, Mama Junior, asante sana, umenipa kitu cha thamani. Umevunja kikoba ukanilipia deni langu kule ofisini. Chozi la furaha. Watumishi wenu kanisani wanaweza kalia machozi ya furaha wakimshukuru Mungu kwa ajili ya utunzaji wenu, wakamwambia Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ushirika wa Orchesmate, wametulisha, tunavaa, tunaishi vizuri, tunapata posho posho. Lakini yako machozi aina ya pili, na hiyo nataka tuzungumze leo, machozi ya uchungu, machozi ya laana, machozi ya maumivu. Ogopa sana, epuka sana watu kulia machozi ya uchungu kwa sababu yako. Wabeba maono wengi, wenye maono wengi wanashindwa kufanikisha maono yao kwa sababu kuna machozi yanalia nyuma yao. Kuna watu wanalia kwenye familia zao. Ni kweli ana maono makubwa, lakini kuna machozi pia mengi. Kama kuna machozi ya uchungu ambayo mtu analia, watu wanalia kwa sababu yako, hata kama wewe ni mtumishi madhabahuni, machozi hayo yatazuia njia zako. Na leo nataka niongee machozi ya kwenye familia. Mwambie mwenzako machozi ya kwenye familia, machozi ya bomani. Wako wabeba maono wengi, kinachozuia maono yao kwenye familia zao kuna Neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihaki. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Okay. Ukisababisha machozi ya uchungu kwa mtu, tegemea kuvuna uchungu kwenye maisha yako. Ukisababisha huzuni kwa mtu, ukiwa sababu ya kilio cha uchungu kwa mtu, hauwezi kwepa mavuno ya uchungu kwenye maisha yako. Chochote unachomfanyia mtu ni mbegu. Rafiki yangu mwanaume unayenisikiliza hapa, naomba unisikilize mimi mwanaume mwenzako, tena hasa wewe ambaye umeoa, una mke, una piskali. Huyo mama Mungu aliyekupa, huyo mke uliyemwoa, epuka maisha yako yote, usimsababishie machozi ya uchungu. Usiwe sababu ya machozi ya uchungu kwa huyo mama. Inawezekana asiwe na nguvu ya kukupiga kofi, lakini machozi yake ni zaidi ya kofi. Inawezekana asiwe na nguvu ya kukujibu neno, machozi yake yana majibu zaidi ya kinywa chake. Inawezekana asimwambie mtu yoyote, lakini machozi yake yanasema mbele za Bwana. Wako wa baba ni madikteta, wako wa baba ni makatili, ni manyang'au, wanatesa wake zao, wananyanyasa wake zao, na ukiwakuta kwenye ofisi zao mambo hayaendi, wanasema ni uchawi. Machozi, machozi ya uchungu ya mkeo ni makali kuliko tindikali, yanaweza kuvuruga maisha yako kabisa. Naongea na wanaume, acha mchezo kabisa. Huyo mwanamke hata kama yuko alivyo, hata kama kwenu anamdharau, mama yako anamdharau, dada zako wanamdharau, hawamuheshimu, wewe muheshimu, kwa sababu ni kisima chenye baraka zako. Amesoma hajasoma, ile tu kwamba ni mke wako, amebeba visima vya kufanikiwa. Kwa hiyo hakikisha anakuwa na amani kwa ajili yako. Acha wengine wamkoseshe amani, lakini wewe mpe amani. Tunza mkeo, penda mkeo, thamini mkeo, kitunze. Unapiga mke wako, unanyanyasa mke wako, unatesa mke wako, unatukana mke wako, unafukuza mke wako kila siku kila siku. Unashindwa kujua ya kwamba hayo machozi yanayolia Na kuna saa maskini huenda hata halia akatoka huko machoni, analilia moyoni. Kuna saa huenda hayatoki machoni kwa sababu anajizuga kwa watoto wasijue kilichotokea. Kwa anacheka tu na wewe ili tu watoto waseme mama yuko vizuri, lakini moyoni anavuja machozi. Huko moyoni anasema Mungu, Mungu ikikupendeza, kama itakufaa kikombe hiki. Na huenda ameanza kukuombea maombi utangulie. Akisikia kuna maombi mahali fulani, anabeba boksa yako akunyoroshe, anabeba soksi yako, shati yako, anasema Baba, namleta huyu njemba. Wewe umesema kifo tu ndicho kita. Oh Bwana, kifo kiko wapi? Kichukue huyo Boko Haramu, niwe na amani, ninywe maji ya shuke, nilale nipate usingizi, ninenepe kama wanawake wenzangu. Manake kila mwezi ananing'oa jino Baba. Mimi sikuzaliwa kibogoyo Jehova, lakini ona meno ya sebuleni sina, hata kigelegele siwezi kupiga tena. Anateseka kwa ajili yako. Mtunze. Wajibu uliopewa mwanaume kwa mke ni kumpenda mkeo. Na mwanamke ukishampenda umelituliza wenge lake, umempata. Ukimdharau unakosea. Bwana asifiwe. Wako wanaume hata hakumbuki lini amemnunulia mke wake nguo. Anakuta tu mama amevaa gauni lake limenyooka, yuko tu limekutoa. Endelea hivyo hivyo, utatolewa na wewe siku moja. Siku ukipata saidi ya fundi ndio utaelewa kwamba jengo linahitaji mafundi zaidi. Wako wa baba hakumbuki lini amegharamia msuko wa mke. Anakuta tu mama amesuka zake knotless. Si knotless au knotless. Kasuka zake imenyoka namna hii. Amekaza tu. Oh. Sio kichwa imenyoshwa. Ngoja itanyoshwa vizuri. Wako wa baba hata kutoa hela ya chakula. Kazi yake ni kupiga tu mluzi huku mtaani. Na akifika kimepikwa anakula. Tena anaamrisha, hebu wekeni chakula chap chap jamani, leo Simba inacheza, nikaangalie mechi. Hajui hata hiyo samaki imetoka wapi, hiyo nyama imetoka wapi. Wako wa mama wanalia. Na ndio maana kuna wengine wakija kanisani ni mahali pao pa usalama. Kuna wamama hawalali nyumbani, ni kupigwa vipepsi, vikoka, vifanta, ni kutukana, ni kusema usiku kucha, ni kunyanyaswa. Akija kanisani ndio wala wanaona wao. Kwa kuna saa ukimwona mtu anasinzia usimlaumu haraka, amefika eneo salama. Kwa anaweza kukaa kwenye ibada yuko hivi. Au saa ile ibada imetoka hawaondoki, Wanazunguka tu hapo nje. Jamani, baadaye. Sawa mwinjilisti, sawa. Anaona bora nishinde nyumbani mwa Bwana kuliko kule jehanamu. Usiharibiwe na marafiki ukamtesa mkeo. Nyumbani ni nyumbani tu. Usipotezwe na wengine. Kuna wengine wameshikana na wadada wengine huko na wamama wengine huko, alafu anatesa mkeo na unajiona wa maana. Tunza mkeo, kwa sababu ndiko kuna baraka zako. Haleluya, haleluya. Mtu wa kwenu ama mtu yoyote asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya, tena hafai. Ni bora asiyeamini kuliko yeye. Kama uko na baba, mwambie tunza nyumbani mwako. Wanawake hoye! Wanawake ni jeshi kubwa. La wapi? La wapi hilo? La nchi kavu baharini. Wanawake, uliyepewa mume, una mume, tunza mumeo, heshimu mumeo, thamini mumeo. Usiwe sababu ya machozi ya uchungu kwa mumeo, utaharibu baraka zako, utazuia neema ya Mungu kwako. Hakikisha wako ana furaha na wewe. Wako wa mama wanatesa waume zao, wamewagomea waume zao, na anajivunia kwa wenzake, si hanigusi, hanigusi, labda mimi sio Mmasai, halambi. Baba hata akisema mama nani, karibu na wewe na nani na nani, niguse uone moto. Utakula kwa macho. Baba, watu wanateseka, analia. Mama, tunza mumeo, thamini mumeo. Usimfanye mumeo akaanza kuona huko nje ni bora kuliko kwako. Wako wanaume wameanza na kunywa na pombe, hawakuwa na mpango. Ni kwa sababu anagundua ameoa vuvuzela lina kelele, lina kero. Jifunze kutunza amani ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa familia yako akilia machozi yanaweza kuzuia maono yako yasitimie. Mtu wa familia akilia machozi ya uchungu kwa ajili yako yanaweza kuzuia ama yanatosha kabisa kuzuia maono yako kutimia. Tusaidie. Watoto, tuwaheshimu wazazi. Mungu amekujalia una mzazi, awe mmoja wawe wote. Usiruhusu mzazi wako akalia chozi la uchungu kwa ajili yako. Usiruhusu mama yako akalia chozi la uchungu kwa ajili yako. Usiruhusu baba yako akalia chozi la uchungu kwa ajili yako. Hakikisha wanakuwa na furaha, wanakuwa na amani, Wanamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama mama yako analia machozi, baba yako analia machozi ya uchungu kwa ajili yako, utakwama hata kwenye masomo, utakwama hata kwenye kazi, utakwama kwenye maisha. Machozi ya mzazi yana uwezo wa kukatisha uhai. Unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu ya machozi ya mzazi wako. Kule aliko analia, umejificha huku, mama yako kule kule Arusha mjini, yuko kule Moshi, yuko kule Upareni, umemtelekeza, analia machozi kwa ajili yako. Hata kama huna kipato kikubwa, hakikisha unakuwa sababu ya amani na furaha kwa watoto wako. Watoto Mungu aliokupa, ndani yao kuna malango ya kufanikiwa kwako mzazi. Kama watoto wako wanalia machozi kwa ajili yako, umewatelekeza, hauwahudumii, hawasomeshi, hawasikilizi, maumivu yao yanatosha kabisa kuzuia baraka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watoto wanaishi maisha ya yatima, lakini wazazi wao wapo. Kuna watoto wanateseka, lakini baba yake yupo, mama yake yupo. Wengine mmewatelekeza watoto kijijini kwa bibi zao. Wewe uko huko mjini unakula, haujapeleka hata nguo, haupeleki hata ada, unasema yuko na bibi yake. Jitahidi sana kutunza watoto. Lakini wengine mmezaa watoto na mmewatelekeza huko. Kaka, ulizaa mtoto na dada fulani kule, unapuyanga tu, dada watu ndio wanapambana na mtoto, anateseka na mtoto, wewe uko tu pembeni. Hiyo damu yako kama inateseka kwa ajili yako, uwe na uhakika hutafanikiwa. Hata kama unaimba kwaya, hata kama unahubiri kama mimi, kama kuna mtoto wako mahali anateseka na wewe upo, elewa hiyo damu inakulilia. Kuna watu wamezaa mtoto huko na kwa sababu ana mke wake kanyamaza, akamwambia we usinyanyue mdomo, kwani kilichokupeleka huko ni nenda kahudumie damu yako, na nakushauri kachukue watoto wako, leta nyumbani. Huyo mtoto wa watu hana kosa. Kuto kutulia kwako ndiko kumeleta matokeo. Sasa vuna mavuno uliootesha. Kama ni baba ni mkaka, una mtoto wako yuko huko nani Kitwaili, nenda kamchukue, na anavyofanana na wewe masikio na pua kwa mbele hivi, nenda kachukue huyo mtoto wako, kwa sababu damu yake inakulilia. Maisha yako yote usiruhusu machozi ya uchungu yadondoke kwa ajili yako. Siku zote jifunze kutenda mema, jifunze kutenda mazuri, jifunze kuwa baraka na usiwe teso kwa watu. Tusimame. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema Maisha yangu unilinde nisiwe sababu ya machozi ya uchungu kwa watu wa familia, kwa watu wa familia, maana machozi hayo yatazuia baraka zangu. Ee Bwana, ikiwa kuna namna nimewahi kusababisha machozi kwa watu wa familia, machozi ya uchungu, ninaomba neema yako nisamehe na unipe kutengeneza na huyo mwanafamilia, ili baraka zangu zinijilie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.